Wewe unashikilia nani? Kuna dhuruba nyingi ambayo tunapitia. Wengi wanashikilia mambo mengine, hawashikilii Mungu, hawashikilii Yesu Kristo. Utaweza kushikilia mali, seme mali itanisaidia. Utaweza kushikilia watoto, watoto wangu, watoto wangu. Utaweza kushikilia cheo, pengine wewe uko na cheo kubwa. Shikilia huyu Yesu. Na nataka tu nipitie kwa haraka Yohana 15 ambayo tunajua. Ya kwanza, one of the benefits tukishikilia huyu Yesu. Na hapa mbeleni amesema kwamba mimi ndimi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mwaombao mkisali amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Bwana asifiwe sana. Yatakuwa yenu. Kia tugul ni kesa. Kia tugul ni kesom. Hata vijana kazi hakuna. Shughuli ni nyingi. Ha? Mwingine alikuwa anasema kazi kwa vijana, pesa kwa, sijui kama ni kweli. Yaani vijana hawana anything, lakini watu wazima ndio wako na pesa. Lakini ukiomba Mungu, vijana, ukiomba Mungu, God is faithful. Only the condition is you remain in that tree. Ama namna gani? Ubaki kwa hiyo miti. Usipobaki kwa hiyo miti, isiwe wewe ambaye Mungu atafanya nini ama Yesu atatoa. Kwa sababu ukitolewa maisha yatakuwa ni ngumu. But if you ukishikilia, God is going to give you whatever you want. So number one, you be more fruits. Number two, we shall receive whatever we want through prayer. Number three, tutapendwa. Tutapendwa na Mungu. We shall be loved by God if we keep his commandments. That is verse 9.